Cassandra amerudi nyumbani kwao. Mama anashangaa kuona Cassandra anamiliki gari zuri kama hili. Mama akaanza kuhisi kuna kitu kinafichwa hapa. Huku kwa dada yako Kelly anamjambisha Chidi amtumie milioni 3 haraka sana. Lakini kumbuka mama Kija alishawapigia simu bank na kuambia wamblock, yani wamzuie Chidi kutoa pesa kwenye akaunti yao. Kwa hiyo ni wazi anachokitaka Kelly hapa hakiwezi kufanikiwa. Kinachomshangaza Kelly ni kimoja tu. Leo kuna mabadiliko kwa Chidi, sio yule zezeta unaloweza uliambia kitu lifanye likafanya. Leo amechachuka, ukimtuma hataki na hata ukimtukana anakurudishia. Cassandra amewekwa kikaangoni na mama yake. Mama anataka kujua mwanafunzi wa chuo wa mwaka wa 3 usiye na mzazi tajiri wala connection yoyote, unawezaje kupata gari zuri kama hili? Wakiwa wanaongea hayo, roho ya Kenny ikaja. Cassandra anasema hivi vyote alivyo navyo amepewa zawadi na rafiki yake ambaye ni tajiri. Na sio hivyo tu, Cassandra akaingia kwenye pochi yake akatoa kibunda kirefu cha hela na kumpa mama yake, lakini mama akagoma kuipokea hii pesa. Hawezi kupokea pesa asiyojua imepatikana vipi. Mama akaacha pesa akaingia ndani. Kenny anamwambia Cassandra, usidhani kwa hizo pesa zako za kichawi mama atazipokea, ni jambo la muda tu, ukweli utajulikana. Natasha anachezea vichambo kutoka kwa Raya. Ni kwa nini alithubutu kwenda nyumbani kwa Abi akadiriki kutaka kumuua Mandi bila hata idhini yake? Natasha anajitetea, ni mapenzi tu ndiyo yanayomwendesha, ameshindwa kabisa kujizuia. Raya akamsamehe Natasha kwa kukiuka utaratibu, lakini ikija kujirudia jambo kama hili kutokea, basi atakutana na adhabu kali. Natasha akaondoka na kumwacha Raya. Raya anachukua kichupa cha maji ya kunywa, anataka anywe maji. Omega anapewa taarifa kuwa Natasha alitaka kumuua Mandi. Omega anasema Mandi angepaswa kusema mapema kama Natasha anamsumbua ili wampoteze kwenye sura ya hii dunia. Mandi akamtoa hofu Omega. Natasha ni mtoto mdogo sana kwake, asijali, atajua namna ya kudili naye. Omega na Mungu wa kichawi wanapendezwa sana na moyo, ujasiri na akili za Mandi. Unaweza kusema Mandi ndiye last born ama mziwanda wa kilinge hiki cha kichawi. Omega akagundua kuna kitu kipo akilini kwa Mandi, ila anahofia kusema. Omega akamtaka Mandi ajisikie huru kuuliza. Mandi anasema wakati anakuja njiani akakutana na Elena amekuwa chizi. Je, ni kipi haswa kimemkuta Helena? Omega akampa Mandi faili la Elena, uzembe uliotokea mpaka jamii ikagundua kafara aliyoitoa. Sasa adhabu yake ndio hii, kuwa chizi maisha yake yote. Kumbe yale maji aliyokunywa Raya yalikuwa yana sumu, na walioweka sumu ndani ya maji ya Raya ni Tina na Anita. Kumbuka Tina na Anita walipewa kazi na Omega wahakikishe wanamuua Raya, na hapa wamekuja kuhakikisha kama Raya amefariki. Tina alipojaribu kumgusa Raya, Raya huyo hapa. Tina na Anita wakashtuka. Raya anawaangalia kwa dharau. Yule mzazi ambaye walibiwa mtoto na Elena pale hospitali yupo njiani anasubiri mvua ikate ili aendelee na safari ya kuelekea kazini. Akawa anaangalia vitu vyake kwenye begi kama vimetimia, lakini Elena ambaye tayari ameshakuwa kichaa akawa anamsogelea huyu mzazi. Elena alipofika tu kwa huyu jamaa akaanza kutapika ukweli wote wa dhambi aliyoifanya. Elena anasema alimwibia mtoto akamtoa kafara ili awe tajiri. Mzazi kusikia haya maneno akapata hasira sana, akashindwa kujizuia, akaanza kumshushia ngumi za kutosha Elena. Mwamba haelewi kama Elena ni chizi au la. Elena akabondwa kisawasawa. Dada zako Tina na Anita wameyakanyaga leo, waliotaka kumuua ndio kwanza yupo na anatamba. Raya akatupeleka nyuma jinsi ilivyokuwa mpaka sasa hajafa. Muda mchache tu uliopita, Raya akiwa ametoka, Tina na Anita wakaja mpaka kwenye chupa maji ya kunywa ya Raya wakambadilishia chupa ya maji yake ya kunywa, wakaichukua wao, halafu wao wakaacha sumu, kisha hao wakaondoka zao. Raya alipotaka kunywa akapata ishara ikimkataza asinywe. Raya akadharau, akataka tena kunywa, lakini ishara ikazidi kumkanya kunywa maji. Raya alipojaribu mara ya tatu akasikia roho ya mama wa kichawi ikimweleza kuwa haya sio maji ya kunywa ya kawaida, bali ni sumu, na akawataja Tina na Anita ndio wanahusika kwenye huu mpango. Raya akafurahi kupona. Baada ya kutupa picha kamili jinsi ilivyokuwa, Raya anasema licha ya kuwatoa kwenye uchafu mpaka sasa kuonekana wenye thamani mbele ya macho ya watu, je, haya ndiyo malipo yake? Raya anasema kwa hiki walichokifanya Tina na Anita, malipo yake ni kifo tu, lakini kwa kuwa na moyo wa kusamehe atawasamehe endapo wakifanya jambo moja tu ambalo ni kumwambia ukweli ni kwa nini walitaka kumuua. Tina na Anita wakaanza kuyatapika bana, wanasema wao walitumwa waje wamuue Raya ili wao wapone. Raya akauliza ni nani aliyewatuma wafanye hiyo kazi? Tina na Anita walipotaka kuthubutu kumtaja Omega wakaanza kusikia maumivu makali mpaka wakapoteza uhai. Raya akajua kabisa huu ulikuwa mpango wa Omega. Vita inazidi kuchangamka baina ya Omega dhidi ya Raya. Mzazi baada ya kumchezeshea kichapo Elena, mtu aliye nyuma ya kifo cha mwanaye kipenzi, sasa yupo nyumbani anajuta ni kwa nini alimfukuza mke wake, jumlisha na kumpakazia ubaya, atakuwa amemuua mtoto wao. Mzazi akajisikia vibaya, anaona sasa ni muda muafaka wa kwenda kumtafuta mke wake. Kelly anaingia chumbani, anamkuta Chidi amelala kitandani. Kelly akamtimua kitandani Chidi kwa hasira, lakini kama nilivyosema pale mwanzo, siku hizi Chidi kawa jeuli, haumpelekeshi ovyo, na hii hali imekuja baada ya kunyima utamu na Kelly. Kelly anaona suluhisho la yote haya ni kumtafuta Omega. Huku kwa Abi na Mandi, Abi akiwa anataka aende benki kutoa pesa iliyopatikana baada ya kufanikiwa kushinda tenda ya ujenzi, anapokea simu kutoka kwa msimamizi wa mradi huo. Huyu msimamizi anasema walimpa Abi mkataba kimakosa, hivyo wameamua kuvunja mkataba na Abi na wameamua kumpa mkataba mkandarasi mwingine. Abi kuzisikia hizi taarifa akaanza kusikia joto ghafla. Mandi akaanza kuhisi hapa kuna kitu hakipo sawa. Sasa acha aende kumalizana na huyo meneja usimamizi wa mradi. Meneja akiwa anaangalia vibunda alivyopewa kutokana na rushwa, Mandi huyu hapa. Msimamizi hamjui Mandi ni nani na amefikaje fikaje hapa. Mandi hataki stori nyingi, akamtaka msimamizi arudishe rushwa aliyopokea kutoka kwa mkandarasi mwingine asiye na sifa ya kukamilisha mradi, na badala yake arudishe Abi, mkandarasi mwenye kila sifa inayohitajika. Akishindwa kufanya hivyo, basi aanze kuandaa majeneza manne, matatu ya watoto wake na moja la mke wake. Kusikia kifo cha familia yake, msimamizi akakubali yaishe, akampigia simu Abi na kumwambia mkataba umerudi kwake. Abi baada ya kumalizana na meneja msimamizi wa mradi, anamuita Mandi amshirikishe hizi taarifa nzuri. Mandi anajifanya kama hajui. Abi anajimaliza tu bila kujua huyu anayemhadithia ndiye aliye nyuma ya pazia mpaka dili limerudi tena kwake. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Licha ya uchawi na mabaya alionayo Mandi, sidhani kuna hata baya moja ameshamfanyia Abi. Huu ndio uchawi mzuri sasa. Efa na Chuku wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, kwa mara ya kwanza kabisa Raya ametia timu kwenye himaya ya Omega. Efa na Chuku walipomwona Raya wakakimbia. Raya akamwita Omega, kama anajiamini basi atoke nje. Raya akiwa anaongea hayo, Efa na Chuku wako pembeni wanaangalia kila kinachoendelea. Omega akatoka nje, hana hata wasiwasi, akamkaribisha Raya kwenye himaya yao, himaya ya wachawi weusi. Raya anasema kitendo cha Omega kuwaua Tina na Anita ni wazi ameiomba vita na amekuja hapa kulipa kisasi. Omega naye akajibu mapigo, anasema kinachomfanya Raya mpaka sasa anapumua katika hili eneo ni heshima ya kuwa mgeni, tofauti na hapo angeshamwangamiza. Na kingine, hamuogopi yeye wala huyo mungu wake anayemwamini Raya, ambaye ni kahaba tu kwa mungu wao wa kichawi. Raya aliposikia mama mungu wake anavunjiwa heshima akapata hasira, akamchapa kimbora Omega. Awamu hii mtaalam kikamwingia, Raya akakimbia. Kwa bahati mbaya ama nzuri, Omega hajafa, yupo vizuri kabisa. Omega amechefukwa, anasema alimdharau Raya na kumwonea huruma kumuua. Sasa popote atakapokutana naye ataungana na marehemu wengine kuzimu. Huku kwa Adeswa, dada wa watu amevurugwa. Ali ameondoka na hela.
Zile milioni 40 alizoambiwa anabidi anunue kiwanja, ajenge nyumba nzuri na gari kali. Kimsingi Ali alihitajika abadili maisha ya Adeswa. Mpaka hapa Adeswa ametapeliwa na mwanaume aliyemwamini na kumpenda kwa dhati. Binafsi namuonea huruma sana Ali, hajui anamtapeli mwanamke wa aina gani. Mzazi bado anaendelea na msako wa kumtafuta mke wake. Mzazi amehangaika mtaa kwa mtaa na hatimaye akaja kumkuta mke wake hapa, lakini kwa bahati mbaya sana mke wake kama ameugua uchizi kutokana na upotevu wa mtoto aliyemhangaikia kumpata kwa miaka 9, ongeza na mateso na maneno makali aliyoyapata kutoka kwa mume wake, akiamini amemtoa mtoto kafara. Helena yupo kwenye mjumba mbovu anapiga msosi, ameshajiokotea vya kuoza jalalani, hapa anajionea raha mwenyewe. Raya akaja, Helena akaanza kumfukuza Raya kwa jina la Omega. Raya akamchapa kidude Helena, Helena akazimia, Raya akanyonya uchizi wote wa Helena. Helena akazinduka akaanza kujishangaa hapa ni wapi? Raya anasema Mungu wa wachawi weupe amempa Helena nafasi ya pili ya kuishi, na kama anamwamini basi aishike hii fimbo yake. Helena akakubali kuishika. Raya na Helena wakayeyuka. Kelly amekuja kulalamika kwa Omega juu ya mwenendo wa Chidi katika siku za hivi karibuni. Chidi amebadilika sana, hataki kabisa kuwa mtumwa wa Kelly. Omega akamuuliza Kelly, ni lini ilikuwa mara ya mwisho kupelekewa moto na Chidi? Kwa maana ili kidude cha nguvu zake za kichawi kiwe na chaji, ni lazima akutane kimwili na mwanaume anayetaka kumcontrol. Hii ina maana endapo Kelly angemtunuku utamu Chidi ile juzi, basi yote haya yasingetokea. Baada ya siku kadhaa kupita, mama aliyeibiwa mtoto na Helena akiwa na mume wake analalamika katika umri huu wa miaka 40 atafanyaje ili apate mtoto, na mbaya zaidi anaelekea kukoma kwa hedhi yake. Mume akamtia moyo, hata Sara alipata mtoto akiwa kwenye ukomo wa hedhi yake. Kama Mungu amewaandikia wapate mtoto, basi watapata tu kwa muda na majira anayoyataka Mungu mwenyewe. Kelly amerudi nyumbani na muda huu anataka kidude chake cha kichawi kipate chaji sasa. Akaanza kumsumbua Chidi wa Suzane. Chidi akafanya kama yale aliyofanyiwa na Kelly mara ya mwisho, hataki kuguswa kabisa. Na hata Mandi alipojaribu kufosi, Chidi anasema hata yeye alipotaka Kelly ampe utamu alinyimwa, akaenda bafuni kupiga puchu. Basi na Kelly naye leo ni zamu yake, kama zimemjaa aende bafuni akajikune. Leo Kelly atajua ni kwa nini msiba wa shoga huwa hauna waombolezaji. Helena amebadilika, sasa ni mjumbe wa wachawi weupe. Helena akamshukuru sana Raya kwa kumwokoa na yupo tayari kufanya chochote ili alipe deni la msaada huo. Raya anasema anachokihitaji kutoka kwa Helena ni kimoja tu, anataka kujua jina halisi la Omega. Helena akalitaja jina halisi la Omega. Jina halisi la Omega ni Orajaka. Natasha akamuuliza Helena, je, nguvu za kichawi za Mandi zinatokana na nini? Helena anasema kila mtu ana kidude cha nguvu zake za kichawi, udhaifu na uimara wake kila mmoja umetofautiana, na Omega alitaka iwe siri, kila mmoja asimwambie mwenzie ili kuepuka kugeukana. Kwa hiyo Helena hajui udhaifu wa Mandi uko wapi, ila anachokijua ni kimoja tu, kidude cha kichawi cha Mandi ni kitambaa cha mkononi. Sasa Natasha akafurahi, hatimaye amepata jibu namna ya kummaliza Mandi. Swali ni je, Natasha ataweza kweli kummaliza Mandi? Na Helena kulikoni atabaki huku kwenye kambi ya upinzani? Kelly hali yake itabadilika? Je, kidude chake kitapata chaji au la? Na vipi kwa Cassandra, itakuwaje baina yake na mama yake? Na kuahidi kukuleta sehemu ya mwisho tamu na yenye majibu ya maswali yote haya. Tutamaliza kama tunaanza upya. Basi usikae mbali na Evvy Movies, sehemu ya 7 na ya mwisho inakuja hapa hapa. Endelea kubaki hapa Evvy Movies.
Evvy Movies.